Msaidizi mkuu wa baraza la mawaziri wa gavana wa Kivu Kusini na mbunge wa jimbo la Fizi, Mheshimiwa ALBERT LABANI MSAMBYA ametoa misaada mbalimbali kwa taasisi na tabaka tofauti za kijamii katika mji wa Baraka na wilaya ya Fizi siku ya Jumamosi tariki 16 Agosti ni mwaka 2025 kupitia taasisi ya maendeleo na uungaji mkono wa mipango ya kijamii ya Fizi Baraka DALE katika lugha la Kimombo. Miradi kadhaa muhimu ilifanikishwa. Moja kati ya miradi hiyo ni kwamba kulikwenda kufanikishwa mataa ya jua kwa ajili ya jengo jipya la utawala la DALE ambalo pia liliwashwa rasmi siku hiyo. Jengo hili limejengwa kikamilifu kwa ufadhili wake binafsi. Vilevile kifaa cha umeme wa jua kwa parukia changa ya Kandali iliyopandishwa hadhi kuwa parukia kamili na askofu wa jimbo la Uvira Maashamu Sebastien Joseph Muyengo Mulombe. Vilevile vifaa vya kufanikisha ukarabati wa barabara za mashambani na njia ndogo katika kisiwa cha Ubwari, hususan maeneo ya Mwayenga na vijiji vingine jirani. Hata hivyo, vifaa vya kompyuta vilivyokabidhiwa taasisi ya DAL kwa lengo la kuwafundisha vijana ujuzi wa teknolojia na ushonaji ili kuendeleza ubunifu na kujitegemea kiuchumi. Hata hivyo, kulikuwekwa na vifaa vya kisasa vya matibabu kwa hospitali ya Baraka na kituo cha afya cha Lweba. Jezi za michezo kwa timu za mpira wa miguu kutoka Mkera, Fizi ya Kati, Lweba na maeneo mengine. Mavazi ya kiliturujia kwa wasaidizi wa misa wa parokia ya Moyo Safi wa Maria Baraka. Bahasha la msaada wa kifedha kwa ajili ya kusherekea jubilei ya vijana wa Kikatoliki wa eneo la kichungaji la Fizi. Mpenzi mtazamaji, katika hotuba yake Mheshimiwa ALBERT LABANI MSAMBYA alisisitiza dhamira yake ya kubaki karibu na wananchi wake na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya eneo hilo. Misaada hii haijaishia Baraka pekee, tutaendelea pia katika maeneo mengine ya wilaya ili kila mmoja apate faida. Matamanio yangu ni kuona kila mtu anashiriki katika maendeleo ya kweli ya kijamii na kuwa mjasiriamali, alimalizia kusema Mheshimiwa ALBERT LABANI MSAMBYA, na hapa anaeleza zaidi.
Napenda kufahamu wamekuona katika mji wa Baraka siku ya leo, sijui ilikuwa katika malengo gani?
Nimefika Baraka leo kwa mwaliko wa vijana wa kanisa Katolika ambao wameniita nikuje nifanye hotuba kwenye jubile yao. Unajua kama wako na jubile ya vijana wa Katolika wa zone pastorale ya Fizi Baraka, wote wa kutoka fasi mbalimbali wako hapa, na nimealikwa ili nije kuhutubia hiyo jubile, kuhutubia conference, kuongea nao juu ya gisi ya kujenga nchi yetu, kujenga province yetu, kujenga Fizi. Nao vijana njo wamekuwa kama vile moteur au njo mashine ambayo inapasha fanya kazi juu nchi yetu ipate kuendelea, ipate kujengwa. Na njo maana nimekuja, tumezungumzia nao mada mbalimbali, tumechangia, wameuliza maswali, nimewaambia, nimewajibia, na hasa nimewalomba tukue umoja. Tukue umoja, wasikuwa vijana wakibakilia tu kwa marezo sosio kutukana watu, kutukana autorite, kutukana wakubwa wa kanisa. Kijana njo muongozi wa kesho, na kijana anapasha wakati anasema, wakati anaongea, kila mtu asikie anaongea kitu gani cha maana. Na ndio maana pia nimesema ni lazima tupiganishe hii tabia ya wamoja wafanya siasa ambao pali ya kufanya mambo ya maendeleo wanabakilia kupiganisha wengine. Huyu akileta wazo la maendeleo huko Tufizi, yeye kazi yake tu ni kupiganisha isikuwe ile projet, kwa sababu haiko ndio aliipana, haiko ya parti politique yake hivi na hivi. Yani pali ya kuungana mkono mkononi juu projet yenye watu fulani waliinitie iendelee, yeye anapenda kupiganisha ile projet isikue. Na hiyo ni kitu ambacho tunapasha kabisa kupiganisha sisi wote kisikue. Tuungane mkono mkononi, tukue ini, tukue pamoja kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo haina kabila, maendeleo haina kanisa, maendeleo haina tribi, maendeleo haina parti politique. Maendeleo ni ya watu wote wanaungana mkono mkononi ili tupate kufanya kitu kaonekana mpopulation. Kama wa acteur politique wote wa Fizi Baraka wanaungana mkono mkononi, hatuwezi kukosa zimoa projet kubwa za maana za kuonekana huku kwetu.
Lakini wamoja wanaanza kuangalia angalia, kama ni projet yenyewe iko initié na Jean-Jacques Elakano, il faut tumpiganishe, ni wa UDPS hivi na hivi, kama ni Labani, mie niko mtu wa opposition, niko mtu wa hivi. Hiyo haiko tena nani siasa, hiyo inakuwa ni ujinga. Siasa nzuri ni ile mwenzako analeta wazo la maendeleo, lazima kuunga mkono ile wazo wa maendeleo tupate kuendelea sisi wote. Hiyo nimeambia vijana na nimeambia tuache siasa ya ubaguzi wa kikabila. Hiyo ni mawazo mbalimbali nilipana pale, tumezungumza mzuri, walifurahi. Na baada ya hapo nimekuja pana misaada kidogo kidogo nilikia nayo hapa ku Fondation Dale. Najua kama niko nawajengea ofisi kubwa ambao watafanyia maaktivite mbalimbali ya kuhamasisha vijana, kuwa encadrer juu ya maendeleo, kuwafundisha mambo ya kujua kutumikisha mashine nani ordinateur, kuwafundisha mambo ya kushona, donc couture, kutengeneza masabuni. Hiyo ofisi iko najengwa, sehemu ya kwanza imeshamalizika, na hivi tutatia pale mataa juu ofisi kuwa deja inawaka pale. Tumepana misaada kwenye paroasi mpya ya kanisa Katolika pale Kandali. Wao pia ni lazima wapate mataa pale ya kuwasha ile paroasi. Tumeleta misaada mbalimbali kwa wandugu zetu waganga wa hospitali ya Baraka na ile ya pale Lweba. Tumeleta mavarezi ya watu wa mpira, wachezaji wa mpira, wa jeune sportif tumewapatia. Tumeleta vifaa vya kilimo, tumefika tayari hapa na engineer ataanza kazi deja semaine prochaine. Bref, tunakuja na ma projet mbalimbali ambazo lazima zianze kazi na tujirasure kama kwetu kunaendelea. Umoja anafanya hiki, mwingine anafanya hiki ili tuendelee kwetu. Tuache politiki ya kupiganisha piganisha, haina maana.
Na kuna wale ambao hawakupata zawadi hizo ambazo umeletea baadhi ya watu wengine, sijui kwamba unaweza kuambia nini wale ambao hawakupata zawadi hizo siku ya leo?
Fizi ni kubwa na tukwenda polepole. Fizi ni kubwa, tunaenda polepole. Tena nikipata ingine kidogo kesho, naangalia ingine mwingine, naangalia ingine kundi ya watu, makanisa mbalimbali, tunaangalia polepole polepole polepole, najua Mungu atasaidia. Hivi tena niko na programu nyingine ambayo nimeshapanga na nilisikia hapa resama juu ya kuaccompagner toujours mio secteur ya secteur sportif. Tuliweza pana msaada wa kutosha ya sima mingi pale Kazimia juu ya ile stade ya Kazimia. Tulipana manjanja kutosha ku masomo ya ndugu zetu wa Suru hapa Baraka, walipata manjanja juu kumaliza toiture. Tulipana msaada wa kutosha juu ya kujenga kanisa Katolika paroisse hapa Baraka, omwe saki 50 ya sima pili tulipana pale, na ingine misaada kuna kuya polepole polepole. Tuendelea kupana hivyo na hivyo, kwenye Mungu atasaidia tunapana, na kwenye vikuwezekana basi tunaangalia angalia polepole.
Ndio, na nini kama ujumbe ambao uliletea vijana katika hali ya maisha kwa sasa?
Wa vijana nimewaambia wasimame, wakamate conscience. Kwanza tulishukuru wazalendo, vijana wazalendo ambao walipiganisha juu ya kubloquer ennemi pale Katogota. Unajua kama angekuwa wa vijana wetu kama huko tulikimbia, lakini walisimama wakapiganisha, wakafunga ukuta pale, na mpaka sasa hivi tuko na kale ka amani kidogo kwa pale. Na vijana wengine wasimame kwa kuwa imara, hii nchi ni yetu, na vita ambao wanatupiganisha hapa ni juu ya banyang'anyi budongo. Sasa kama sisi vijana tusimami, unaona sisi tuliresiste pale Uvira na mkubwa Jean-Jacques Elakano, hatukimbia pale, sisi tulibakia pale Uvira, tukabakia tukasema hatuwezi acha nchi yetu itekwe, tukabakia pale. Tulikuja hapa Fizi kuchukua mzee ya kutuma tukaenda naye pale ili tupiganishe nchi yetu. Na tunaomba vijana wengine hivyo wakuwe na ile souci ya IPI, tuungane mkono mkononi, tukuwe na unité, tupende nchi, donc ile patriotisme, na tuache kupoteza muda wa mambo isiyokuwa na maana kwa réseaux sociaux. Kazi ya kijana haiko tu ya kuandika ma WhatsApp, kutukanana, kufanya nini, hapana. Ni pia kupana mawazo ya maendeleo, tukiungana mkono mkononi ili Fizi Baraka yetu province tupate kuendelea.
Wanufaika wa misaada hii walisema wameguswa na hatua hii na kuiona kama kitendo cha mshikamano na uwajibikaji wa kiraia kwa ajili ya ustawi wa jamii mzima. Nikiripoti kutoka mji wa Baraka kwa niaba ya TKTV, mimi ni Dinamike Malembe.